Tupo na Kisugu, t-shirt yake imeandikwa mipasi ya mama. Mipasi ya mama, kazi na utu. Pasi za mama ndo pasi gani?
Pasi na mama, mipasi ya mama, kazi na utu. Leo tuko fainali ya shirikisho barani Afrika. Sisi Simba tunaamini moja ya sapoti kubwa ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu ndio imetufikisha hapa ambapo leo tunaizungumzia na tutakwenda kushuhudia fainali ya shirikisho barani Afrika. Na ndio maana nikaamua nibuni mipasi ya mama, kazi na utu. Alianza kuweka hadi goli la mama shilingi milioni 5, akaja milioni 10, leo tunazungumzia milioni 30. Kwa hiyo naamini jitihada zake mama, hamasa yake mama leo imekwenda kufanikiwa Simba kucheza fainali ya shirikisho barani Afrika. Na ndio maana mimi nikaamua kusema mipasi ya mama, kazi na utu.
Goli mbili nyingi.
Yawezekana goli mbili zikawa nyingi, lakini pia yawezekana goli mbili isiwe nyingi. Inategemea namna ambavyo mlivyojiandaa na spirit yenu ya kupambana. Kuna muda inaweza ikawa nyingi na kuna muda ikawa sio nyingi. Yes.
Kwenu nyinyi Simba goli mbili ni nyingi.
Sisi imani, tunaishi katika imani, tunaamini kwamba goli nyingi mbili sio nyingi. Mara nyingi tu imetokea mitihani kama hii ya kutaka goli zaidi ya mbili na tukazipata na tukafaulu. Lakini kikubwa pia tunazungumzia, tunajidaia rekodi ambayo Simba tunayo. Naamini waandishi wa habari mnajua katika michezo yote ambayo tuliocheza shirikisho barani Afrika ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tumepata matokeo mazuri. Na inshallah na imani na leo pia tutapata matokeo mazuri.
Kocha Fadlu jana kwenye press conference amesema Berkane amekuja wakati mnyama amejeruhiwa. Tafsiri unaibebaje Kisugu?
Ya, ni tafsiri naibeba vizuri kwa sababu yeye ndo mwalimu. Yeye ndo komando ambaye anatuongoza wana Simba wote. Kwa hiyo yeye akisema sisi lazima tumuunge mkono, na ndio maana leo tumekuja kwa wingi kuja kumuunga mkono, tumekuja kutoa support. Na siku zote Fadlu akisema huwa habahatishi. Unajua leo ukizungumzia football ya Afrika, Simba ndio timu pekee yenye bench bora, technical bench bora kuliko timu nyingine yoyote. Kwa maana gani nazungumza? Tumesajili wachezaji zaidi ya 13 wapya mwaka huu. Wakati tunasajili wachezaji 13 wapya katika siku ya Simba Day, Mwalimu Fadlu kwa mara ya kwanza anaongea na wana Simba, anawaambia Watanzania, anawaambia kwa Simba hii japokuwa inaonekana mpya, lakini nakwenda kufanya surprise kubwa katika mashindano ya shirikisho barani Afrika. Leo nazungumza nanyi waandishi, Simba anakwenda kucheza fainali ya shirikisho barani Afrika. Nizungumze ukweli kutoka moyoni mwangu. Japokuwa jasiri aliyewahi kuzungumza waandishi wa habari hamtaki kumsifia ni mimi pekee. Mwana Simba kwa mara ya kwanza, mechi ya kwanza tunacheza dhidi ya wale wa Algeria, nilisema Simba hii anakwenda kucheza fainali. Na mmoja wa waandishi niliozungumza naye ni wewe, lakini kwa sababu moyo wako umejawa na mwili wa chuma hautaki kunipa support. Ulisema Kisugu naiweka hii video hiyo ushahidi. Naamini mpaka leo hujataka kuiachia Watanzania wafanyeje? Waione. Kwa hiyo ukiniachia mimi, wa pili Mwalimu Fadlu alisema Simba inakwenda kufanya surprise kubwa. Hatukuzungumza yale kwa kubahatisha, tulizungumza yale kwa kujua, kwa sababu tulifanya analysis kwenye soka la Afrika, tukaenda kufanya analysis ya aina wachezaji ambao Simba walisajili. Nikaamini kwamba Simba amesajili wachezaji quality player, na nikaamini Simba anakwenda kucheza fainali ya shirikisho barani Afrika. Na leo tunazungumza, tuko New Amani, tunakuja kushuhudia fainali ya shirikisho barani Afrika. Na inshallah Muumba mbingu na ardhi ikimpendeza, tunakwenda kwa mabingwa wa shirikisho barani Afrika.
Ilizi za jana uliziona?
Hapana, sikuziona, labda unaambia ulizoziona.
Berkane walitoa ilizi hapa.
Hapana, mimi sikushuhudia katika hilo.
Na kushuhudia.
Yes.
Unaamini kuna watu wanaweza kutia mkono kwenye mechi yenu?
Ya, hilo naliamini.
Wakina nani watu hao?
Kwa nini naamini? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam watu walimtia mkono. Maana kwamba walikwenda kumsaliti Mungu akamwambia hama hapa Maka, nenda zako Madina. Imani ya Kikristo wanaoamini, kwa sababu lazima kuna imani tofauti. Katika kuli ayuhal kafirun, Mwenyezi Mungu anamalizia maneno anasema lakum dinukum waliyadini, kwamba wewe una dini yako na wale dini yao. Wenye dini yao wanaamini Yesu alisalitiwa na ndio maana aliwekwa msalabani, si ndio? Ukirudi katika imani, nenda kasome kitabu kizuri cha Nabii Musa alayhi salatu wasalam na Firauni. Maana yake Firauni alikuwa msaliti wa kumsaliti nani? Musa. Nasi Simba wasaliti wapo, tutapambana nao, iwe mchana iwe usiku. Tumedhamiria.
Wakina nani hao wasaliti?
Wapo, wapo, wapo. Tena bahati nzuri wapo weusi na wapo weupe, wapo wafupi, wapo warefu, wapo wanaona, wapo wasioona. Lakini wana Simba wa Zanzibar wamejipanga.
Kisugu, kumbukumbu mara ya mwisho Simba inacheza fainali, mgeni rasmi alikuwa ni rais wa Serikali ya Mapinduzi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni Ali Hassan Mwinyi, lakini leo mnaenda kucheza tena fainali, mwanae kwa maana ya kizazi chake Ndio rais wa serikali ya mapinduzi Hussein Mwinyi, na ndio mgeni rasmi, na ameweka zawadi ya kitita cha dola 100,000 kama nitakuwa niko sawa kwa ajili ya ushindi kama Simba atafanikiwa kuondoka na kombe. Juzi mlienda kwenye kaburi la Mwinyi kumsomea dua pale alipolala. Unavuta kumbukumbu namna gani kujumlisha doti ya 92 dhidi ya Stella na Stella, lakini na leo dhidi ya RS Berkane, rais akiwa baba na leo rais akiwa mwana.
Kwanza nichukue nafasi hii nimuombe sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aendelee kumrehemu mzee wetu Ali Hussein Mwinyi. Lakini kuna maneno Mwinyi aliacha, aliyasema. Alisema Zanzibar kwema atakaye aje. Maneno tumeyabeba. Lakini kwa sababu yeye ameshatangulia mbele ya haki, leo serikali ya mapinduzi ya Zanzibar inaongozwa na Dr. Hussein Ali Mwinyi. Naye kuna maneno kayasema Wazanzibari lazima muyabebe. Anasema yajayo yanafurahisha. Anamaliza na neema tupu. Leo Zanzibar kuna neema. Leo Zanzibar inakwenda kufurahisha. Nimpongeze sana Daktari Hussein Mwinyi kwa kazi kubwa na kazi nzuri aliyoifanya juu ya kuisupport timu yetu. Niwaambie wana Zanzibari, diplomasia iniruhusu, lakini nasema mheshimiwa huyu amepambana usiku, mheshimiwa huyu amepambana mchana. Dhamira na nia yake kuiona Simba inatoa ubingwa wa shirikisho barani Afrika. Leo Wazanzibari, leo Watanzania tunakuwa mashuhuda. Rais kwa kutaka vijana wa Simba wapambane, anamwambia Shomari Kapombe, anamwambia Mohamed Hussein Tshabalala, anamwambia Pimpin Kamara, anamwambia Hamza, anakwenda kumwambia Okejepha, mkifanikiwa kuchukua kombe la shirikisho barani Afrika na wapa dola 100,000. Si jambo dogo. Dola 100,000 ukienda kwenye exchange rate zaidi ya bilioni milioni 200 na something. Ukienda katika kuidadavua katika hesabu ambazo sisi hatukwenda shule, ukigawa katika watu 50 ambao crew ya Simba wapo, kila mwamba mmoja anachukua 5 million point 4. Milioni 5 na laki 4 yoshe. Kwa hiyo hii maana yake nini? Maana yake rais anajitoa kuona dhamira timu yake inafanyaje? Inakwenda kufanya vizuri. Na kuna jambo waandishi wa habari mnapotosha. Kuna jambo waandishi wa habari hamsemi ukweli. Waambieni watu wapate kujua asili ya Simba ni Zanzibar. Nani anabisha aje hapo tuweke mjadala? Nani yupo?
Wewe mwananchi njoo, kashakimbia.
1971 rais wa kwanza wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, mzee wetu Abedi Amani Karume, anasema ondokeni kwenye Sunderland, nendeni kwenye Simba Sports. 71 mzee, sawa? Simba imezaliwa wapi? Na Simba inakuja kuchukua kombe Zanzibar. Ndio hivyo. Umetaka ndio hivyo, ukutaka ndio hivyo. Maisha ni kuchagua, si ndio? Maisha katika vitu vyote katika dunia Mwenyezi Mungu, kitu cha kwanza aliumba moto, akaumba na pepo. Chagua mwenyewe, chagua moto, chagua pepo. Wana Simba wamechagua furaha leo, wanafurahi, wanabeba kombe. Wewe ukikasirika, enda na mambo yako, umechagua mwenyewe.
Unamkaribisha rais wa vilabu leo kushuhudia fainali,
No comment.
lakini unatamani angekuwepo rais wa vilabu,
Anakuja kama nani? Hilo jambo rais wa vilabu anajua, rais wa shirikisho barani Afrika ndio anajua wageni wa kualika.
lakini unatamani angekuwepo.
Hilo jambo analijua rais wa shirikisho barani, yeye ndio atajua wageni wake, lakini si Simba leo tuko wenyewe. Benjamin Mkapa inajaa watu 60,000. New Amaan Stadium inajaa watu 14,000, 17. Wazanzibari wanawajua na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mpaka unasimamishwa uwanja wa Benjamin Mkapa uchezeki. Wana Simba 40,000 washafanyaje? Kwa hiyo uwanja huu 17,000 Simba tujazi. Nendeni mkawaambia haiwahusu.
Eh?
Nendeni mkawaambia haiwahusu.
Wakina nani sasa?
Wale wale gusa achia, mashindano ya shirikisho upo. Gusa achia hatuchezi.
Eh?
Gusa achia hatuchezi.
Bwana Kisugu, neno la mwisho kwa la upendeleo kwa Daktari Samia Suluhu Hassan, mama yetu amekuwa akisapoti. Leo ameweka kitita cha milioni 30 kwa goli moja, baada ya harakati zote na akiwa anatamani siku moja kuona mafanikio haya, kombe linabaki. Neno lako moja kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwanza kabla sijamaliza hilo, niseme kwa moyo wangu wa dhati, kutoka ndani ya moyo wangu, aliumba mbingu na ardhi anashuhudia maneno hayo nitakayosema. Wazanzibari wamenisurprise sana.
Wameonyesha mahaba makubwa na Simba. Mimi niko siku ya tatu Zanzibar hapa. Lakini Wazanzibari wametokeza mapema kuja kuisupport timu yao. Na hii ni deni kwa wachezaji wa Simba. Wachezaji wa Simba wajue wamebeba mioyo wa Zanzibari. Wachezaji wa Simba wajue wamebeba uhai wa Wazanzibari. Wachezaji wa Simba wajue wamebeba vifo vya wanajamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wao wachezaji wa Simba wachague maisha ya kuishi mashabiki na wapenzi wa Simba Sports. Aidha wachague waishi kwenye raha au wachague kwenye karaha, kwa sababu yote ya yote mwisho wa siku wao ndio walobeba dhamana kutupa sisi ubingwa. Sisi akina Kisugu tutapiga ngenga sana kwenye TVs. Mheshimiwa Rais ataweka ahadi, yawezekana pesa zote za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwalimu Fadlu atamaliza vitabu vyote alivyosomea kuelekeza. Mwisho wa siku wao ndio wenye dhamana kwenda kutekeleza ndani ya dakika 90. Nimwambie captain wa Simba Mohamed Shabalala ana dhamana kubwa. Yeye ndio kiongozi ambao sisi tunaamini kwenda kuongoza wachezaji wenzake kwenye dakika 90. Kwa hiyo kubwa nimuombe sana Mohamed. Tena historia inakuja. Tunapocheza katika haya mashindano ya fainali mara mbili mfululizo, makapteni wetu wanakuwa kina Mohamed. Ndio. 1993 Captain Mohamed Mwameja. Fubaki Kasongo Asumani, Fubeki Rashid Abdalla, we bado. Hey! Foyo anatembea mtu mmoja Mustafa Oza hiyo. Sentafu Fiki nani Magoso hiyo. Ana Masatu. 6 Hussein Amani Masha hiyo. Hatari hiyo. Hiyo utoki kama jinsi ambavyo leo Barakani atoki hapa. Atoki. Kwa hiyo nichukue nafasi hii. Kwanza nimpongeze sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia nimpongeze Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Wao ndio wana dhamana waamue kombe libaki au lifanyeje? Liondoke. Marais wawili kombe linaondokaje? Niwashukuru sana waandishi wa habari. Niwatakie siku njema inshallah. Nanyi waandishi wa habari bakini kwenye dua na sala ili muone Simba inapata mafanikio. Kwa sababu kuu mbili. Waandishi wa habari asilimia 99.9 kwanza ni Watanzania, lakini asilimia ya pili Simba inapokwenda kushinda tutapata content, kina Kisugu wataongea, watajimwaga kwa sababu wenye fani ya kuongea ni sisi. Wale wengine wanafanyaje? Wanaiga. Leo wanakuja kama vyura. Nyinyi viongozi wenu walisema mchezi, mmefuata nini? Kachezeni mdako, karukeni kamba. Ndio maisha ambayo viongozi wenu walikuchagueni. Mnakuja mnatukela amani, mnafuata, tutawapiga ujue. Wewe umefuata nini? Nyinyi mshaambiwa mchezi.
Njoo bwana, njoo bwana Kisugu, njoo bwana. Njoo kwa mtani wako, njoo mtani wako. Njoo bwana kwa mtani wako.
Wewe kilichokuleta nini hapa?
Kaja kuangalia burudani. Kaja kuangalia burudani Kisugu.
Wewe kilichokuleta nini?
Burudani.
Burudani. Nyimbo si wenu sikakwambia msicheze.
Akucheza tuchezi kweli.
Kama kucheza mchezi, mlichofuata hapa nyinyi nini?
Burudani ya Berkane.
Kama mchezi mpira michezo yenu ipi?
Tumemfuata Kamara.
Nasema hivi, Kamara wa kwako mnamuona? Bwana Engineer Hersi unawanyima starehe vijana wako wamekuja. Kwa hiyo niwashukuru sana waandishi wa habari kwa kazi nzuri, kazi kubwa, tuendelee na dua.
Makofi matatu kwa Rais Wallace Karia.
Moja katika marais bora Wallace Karia. Haimbwi, lakini ukweli amefanya kazi nzuri. Leo mabadiliko ya soka Tanzania yamekuwa makubwa. Kwenye nchi yamekuwa makubwa kwa maana kwenye national team, lakini katika upande wa vilabu tumepiga hatua kubwa. Leo tunashuhudia utawala wa Mheshimiwa Karia kwa mara ya pili. Timu moja wanasema ilicheza fainali, lakini mimi nakataa kucheza fainali. Fainali ni mechi ya mwisho ambayo makombe yanakuwa uwanjani. Isipokuwa tunampongeza hiyo timu moja ilicheza mechi ya mkondo kuelekea kwenye nini? Fainali. Kwa hiyo amefanya kazi kubwa Mheshimiwa Karia. Kikubwa anaendelea kumwombea pamoja na katibu wake Kidau, lakini pia tusimsahau makamu wa rais ndugu yangu Asmani Nyamlani kakangu, wanafanya kazi kubwa, wanafanya kazi nzuri, kikubwa ni kuwaombea.